Ufugaji wa nyuki ni mojawapo ya njia salama ya kuwezesha uchambushaji wa mbegu tofauti za matunda na vyakula vingine tunavyopanda. Ufugaji wa nyuki ukiwa na manufaa mengi zaidi kuliko tu asali. Na sasa kundi moja la wanawake kutoka eneo la Ewaso Nyiro limepata nafasi ya kuvuna faida za ufugaji wa nyuki baada ya kupokea mizinga 25 ya kufuga nyuki.
We are happy because we are launching a bee keeping project for the women of Ewaso Nyiro. Ewaso Nyiro is among the three other areas that we are working with, that is Oltiani in Narok East, Oloserian and Kisharu.
Ni mradi ambao unanuia kutoa nafasi kwa wanawake kujiendeleza kiuchumi na kuwawezesha wanawake kupata na kudhibiti rasilimali pamoja na kuwawezesha katika nafasi za uongozi na maamuzi.
We are empowering women on three key areas. One is access and control of resources. Two is leadership. And three is decision making in the community. You find that the culture, the Maasai culture, has really kept the women aside on issues of access and control of resources. They don't own anything. All they do is the caretaking.
Kulingana na afisa wa mifugo kaunti ya Narok, kupitia mradi huu, kundi hili la wanawake litaweza kupata wastani wa shilingi milioni 1.6 kupitia mazao tofauti ya ufugaji wa nyuki ikiwemo asali na nta. Nta ni zao la pili linalotokana na nyuki na hutumiwa kutengeneza mishumaa na vipodozi vya akina mama.
This is an apiary that we have set here today, and we have set an apiary of 25 beehives, and the estimated value per year is around 1.6 million shillings. So we can see that bees can be a provision for other projects.
Kando na mafanikio ya kiuchumi, mradi huu pia umetoa nafasi kwa wanawake hao kuwa vielelezo kwa wasichana ili kupunguza visa vya mimba za utotoni katika kaunti hiyo.
In the near future, we will have a stable women group. These are the women that will be role models to the young girls. We have also talked on issues on FGM. You remember that this year we have recorded high number of pregnant young pupils sitting for their exams in schools. That is a very serious challenge.
Mmoja wa walionufaika na mradi huo ameipongeza kanisa hilo kwa mpango huo, akisema mbali na kuwawezesha kiroho, pia wamewezeshwa kiuchumi.
Sisi ndio tunajua shughuli za wale watoto, mahitaji kwa undani ya wale watoto, na vile tunaweza kuijua hiyo, hata tunaweza kusaidia wazee wetu kwa kujua ya kwamba tutatafuta njia gani ya kuwasaidia ili hii mahitaji ya familia isiwe tu ni wazee tunaangalia.
Faith Ndeto, Undugu TV.